Mara baada ya mchezo wa jana Mbeya City kumalizika mbele ya Simba, Mbeya City kuchezea kichapo cha goli 2, japokuwa goli la tatu lilileta mkanganyiko kidogo, lakini mchezo unamalizika Mbeya City 0 Simba Sport Club magoli 2 ambayo yote yameweza kuwekwa kambani na John Raphael Bocco alikuwa captain ambaye pia ni captain wa Simba Sport Club. Basi mara baada ya mwendelezo mzuri wa matokeo mazuri ambayo Simba inaendelea kuyapata, Mohamed Dewji bilionea huyu, tukiachana na Laizer, basi bilionea mwingine ndo huyu Mohamed Dewji amekuja na yake ya moyoni, na tunajua huyu yeye basi ni mwekezaji wa klabu ya Simba na ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sport Club. Amekuja na kauli yake mara baada ya mchezo. Najua wengi watatamani kuijua, najua wengi wengine mtakuwa mmekwisha kuisikia, lakini pia wacha nikusogezee kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Naitwa Sport Lady Raika Vishe, lakini pia nipende kutambua uwepo wa wote ambao mnaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo mpo, na nyie ambao pia mnatufuatilia na mna comment, maoni yenu tunayaona. Emmanuel Misalaba tunatambua uwepo wako. Julius Senzia tunatambua pia uwepo wako. Salum Sigiti tunatambua uwepo wako. Hamisi Hamadi tunatambua uwepo wako. Shaia Karbala tunatambua uwepo wako. Daniel Boniface pia tunatambua uwepo wako. Hussein Kani tunatambua uwepo wako. Lakini pia shukrani kwako Octavian Francis pamoja na wewe Henrika Ngatari pia tunatambua uwepo wako. Lakini pia Maneno Machako tunatambua uwepo wako. Jumaa Zubari tunatambua uwepo wako. Godfrey Ali, Mata Amiri, Victoria Nyoni, Omari Jumaa, Emmanuel Batiko, Humphrey Mabunda, Yohana Alan, Ali Akida, Omari Omari Mgata Nguti, wote tunatambua uwepo wenu. Sitaweza kuwasoma wote kwa kuwa ni wengi sana, lakini tambua tu wewe kama ni mdau wetu tunatambua uwepo wako, na ukiacha maoni yako itakuwa ni vizuri zaidi kwangu mimi kuweza kukujua kwamba unaendelea kutufuatilia, lakini pia kuweza kukutaja kunako kwa hewa. Bana, tunajua kuna bilionea ambaye anatamba kwa sasa hivi wa kuitwa Laizer, lakini tukiachana na Laizer tunamzungumzia Mohamed Dewji, na yeye pia ni miongoni mwa mabilionea na sio Tanzania bali Afrika, ni bilionea mkubwa kwa upande wa Tanzania. Basi ndo ikawa hivyo. Sasa tunajua huyu ni shabiki wa Simba, lakini pia kuachana na ushabiki pia ni mwekezaji, amewekeza kunako klabu ya Msimbazi, ana hisa asilimia 49, huku asilimia 51 zikiwa ni za wanachama. Basi mara baada ya mchezo wa jana kumalizika, mchezo ambao ulikuwa unapata shika nyingi nyingi kweli, mchezo ambao ulikuwa ni mzuri, mchezo ambao Mbeya City pia walijitahidi, tunaona walipata kona nyingi sana, lakini hawakuweza kuzitendea haki. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo ule ambao ulichezwa pale Sokoine jijini Mbeya, na Simba kuondoka na pointi 3, basi Simba imeendelea kujihakikishia mazingira mazuri zaidi kwa kuweza kubakiza takribani alama 2 pekee yake iweze kutawazwa bingwa. Yaani hakuna klabu yoyote nyingine ambayo itaweza kufikisha alama 80. Kwa hivyo Simba ikikamilisha tu alama 2 ambazo wamebakiza, basi watatangazwa mabingwa mara 3 mfululizo rasmi kabisa. Endapo tu mchezo wa kesho kutwa wataweza kushinda mbele ya Prison, basi michezo mingine 6 washindwe, washinde, wa draw, whatever the case, Simba Sport Club itakuwa ndiye bingwa wa msimu huu wa 2019 2020. Mchezo ulikuwa na hari, mchezo ulikuwa ni mgumu kweli kweli, kwa kuwa tunajua Mbeya City ilikuwa inataka kujikwamua isishuke daraja, lakini ndio ikawa pia sio riziki wala bahati kwa upande wao. Lakini pia Simba imejihakikishia mazingira mazuri zaidi na kubakiza alama 2 kwa sababu waliokuwa wanaofuatia nyuma nikimaanisha Azam pamoja na Yanga, matokeo yao yamekuwa sio mazuri. Kwa upande wa Azam wameweza kupoteza mbele ya Kagera, lakini kwa Yanga wameweza kudraw mbele ya Namungo. Kwa hivyo hata wacheze michezo 7 iliyobaki washinde yote, wakijumlisha alama 21 hizo hapo hawawezi kabisa kufikia alama 80, kwa kuwa basi Yanga ina alama 57, Azam ina 58 na Namungo ina 55. Hakuna yeyote yule ambaye anaweza kumfikia Simba Sport Club.
Endapo tu Simba itakamilisha alama mbili zilizoweza kusalia. Ehe. Basi mara baada ya mchezo ule pale kumalizika, Mohamed Dewji aliweza kukaa kimya tangia ligi imerudi, hatujaweza kusikia kauli yake yoyote mara baada ya Simba kucheza, lakini amekuja na lake mara baada ya yale kumalizika. Ameweza kuposti picha ambayo amekaa kwenye gari, lakini kwa upande wa pili wanaonekana mashabiki wa Yanga na yeye akiwa amevalia jezi ya Simba and then akaandika mpira umeisha, pointi tatu muhimu, hongera benchi la ufundi na wachezaji kwa ujumla, aka hashtag nguvu moja Simba nguvu moja, and then msimu huu unadhani tutakabidhiwa kombe lini? Bana, mnaweza mkakabidhiwa Jumamosi hivyo yani, ama vipi? Hakuna anayejua, huo ni mtazamo. Lakini wamekuja wadau mbalimbali kutiririka kwenye posti hiyo ya Mohamed Dewji aliyoiposti kunako Twitter yake, lakini pia Instagram yake na kuweza kufunguka haya yafuatayo. Anaitwa Official Lalaine anasema masiki wewe ona tajiri wenzio anashinda mgodini, wewe umeng'ang'ana na mali za urisi. Lakini huyu hapa anasema uto kama uto wale. Huyu hapa anasema bosi tunamtaka Morrison Unyamani. Lakini huyu hapa anasema achana na mpira na hao Simba wapo wengi tu. Kuna new billionaire in town from Masai. Sasa wewe vunga hujaona, utajua hujui. Lakini Antonia anasema, Antonia Apolinari anasema sasa utopolo kule kama wanakushangaa. Lakini huyu hapa anasema bosi wanesha anza ngumi huku. Lakini huyu hapa anasema eti anamjua Liza. Lakini huyu hapa anasema ndo unapata matokeo muda huu au uchokozi tu. Huyu hapa anasema kaka yake Liza pointi tatu muhimu bosi. Huyu hapa anasema vipi baba, vipi hilo kombe? Huyu hapa anasema mpaka hapa tulipofikia hakuna mpinzani bado, just relax. Huyu hapa anasema Jumapili kombe litakuwa kwetu rasmi, na kama watabaki nalo basi tutakuwa tumewaazima kwa muda. Lakini huyu hapa anasema tukirudi Mbeya tu wanaofuata ndio watatuthibitishia ubingwa inshallah. Huyu hapa anasema bosi kama bosi. Huyu hapa anasema picha moja ujumbe mbili tofauti. Hiyo picha ina watu wa Yanga, kwa hivyo ni kweli kabisa alichokisema Sauli. Huyu hapa anasema bosi, hii picha ina uchokozi, wale waliopo nje walitaka kukuambiaje? Lakini huyu hapa anasema safi bosi. Huyu hapa anasema Molaiza. Huyu hapa anasema Jumapili bosi tunapewa. Huyu hapa anasema mapema sana bosi tunabeba chetu. Huyu hapa anasema bosi unataka kuwa kera watu. Huyu hapa anasema kwamba bosi kama mzara, sio kwa ujumbe hiyo. Lakini huyu hapa anasema ukiwa ni matangazo hayo. Huyu hapa anasema naona gongowazi na jezi zao za manjano kule nje na hawana ndinga, wanapigwa na jua na njaa pia na wanafungwa. Huyu hapa anasema haha, uchokozi sana huu. Anyway, this is Simba. Asante na Mungu umeufanya ushindi wetu uwe murua. Yanga mtake msitake imeisha hiyo. Huyu hapa anasema una nini lakini, huku akicheka. Huyu hapa anasema mbona kama kibango hivi. Lakini anasema kesho mapema sana Mo Dewji. Huyu hapa anasema wiki ijayo tu bosi, wiki ijayo nahisi itakuwa mbali. Huyu hapa anasema hivi na sisi bilionea mpya Laizer atuoni sisi utopolo tunavyopata tabu, aje awekeze hata kwa buku jero tumpe timu. Lakini huyu hapa anasema kama namuona ipe kwa mbali. Lakini huyu hapa anasema ila hiyo picha ya makusudi bosi. Nani kakupiga? Nataka ni mwajiri utopoloni. Huyu hapa anasema uaminifu ni zero. Huyu hapa anasema mara tu baada ya mechi ya Jumapili. Lakini huyu hapa anasema inshallah ubingwa wa bosi. Huyu hapa anasema kombe tutakabidhiwa jijini Mbeya. Huyu hapa anasema Mohamed unatuponda kijanja. Huyu hapa anasema wanatamani wa kuombe. Huyu hapa anasema bosi nini ile nje. Huyu hapa anasema hongera sana bilionea mwenza. Yeye anajiita official bilionea Laizer bwana. Anasema hongera sana bilionea mwenza, na mimi nitafikia level zako soon, fungua mgodi tushirikiane. Hivyo yani.
Watu ni wengi wametiririka, kila mmoja ametoa la kwake la moyoni. Sitaweza kusoma yote maoni, lakini hiyo ndo kauli ya Mohamed Dewji mara baada ya game jana kuweza kumalizika, Msimbazi pamoja na Mbeya City. Wacha tusubiri game, next game anacheza na Prison, akishinda tu anajitangaza bingwa, lakini akidraw atakuwa amesalia na pointi 1, huku basi akiendelea watazama wenzie wa upande wa pili, nikizungumzia Yanga pamoja na Azam. Nipende kukushukuru mdau na mtazamaji wa Dream Online TV popote pale ambapo unapokuwa unaendelea kufuatilia habari zetu. Unaitwa Rehema Kavishe, kuniita Sport Lady Ray Kavishe, utakuwa haujakosea. Shout out kwa wote ambao basi mmeweza kupata undugu na bilionea Liza. Till next time nikwambie tu bye bye.